Jambo jambo, wasikilizaji wa FUATA BIBLIA Ikuongoze. Ni mimi mtumishi Matoleo Birunga, mmoja wa viongozi wa kipindi cha FUATA BIBLIA Ikuongoze hapa kwenye studio. Na leo ninashukuru kwa Mungu kwa kunipa kibali ya kuzungumza nanyi kwa wakati kama na huu. Na tutaingia kipindi cha fundisho moja inayoitwa Itaji Wimbo Mpya, Itaji Wimbo Mpya, Itaji Wimbo Mpya. Kwa mwaka huu mwambie Mungu akupe wimbo mpya. Mwambie Mungu akupe wimbo mpya. Mungu atusaidie sana. Na hii ni part 1. Ni lazima hii ni part 1, kutakuwa pia na part 2, hata pia na part 3. Sasa ukisikiliza hii part 1, ukimaliza jaribu pia kusikiliza part 2 na pia part 3. Ninaamini utajifunza mengi katika fundisho hili linaloitwa Itaji Wimbo Mpya. Itaji Wimbo Mpya. Mungu apate kutusaidia sana. Huwa mara nyingi ninahudhuria pamoja na wengine katika mafungo au maombi, katika maombi ya mwisho wa mwaka tarehe ya 31 wa Disemba. Huwa mara nyingi ninahudhuria pamoja na wengine. Na mara nyingi huwa ninakuwa ninatega masikio gisi watu wanatoa ombi kwa Mungu, ombi ya mwisho wa mwaka. Huwa mara nyingi nasikia wengi wanamwambia Mungu, Mungu, mwaka huu ilikuwa hivi na hivi. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Mwaka ujayo sipendi tena nipite mapito niliyopita, au sifanye nini, mambo kama nayo. Sitaki, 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 sitaki. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Mungu apate kutusaidia sana. Mungu apate kutusaidia sana. Huwa wengi wanaomba hivyo. Wanatumia maneno makali au maneno makubwa kwa kumwambia Mungu, mwaka uliopita nilikuwa hivi, sipendi huu mwaka niwe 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 hivi. Mungu apate kutusaidia. Wakati tunamjongelea Mungu, huwa kunakuwa muombaji na kunakuwa yule atakayetimiza mahitaji ya muombaji. Kunakuwa muombaji na kunakuwa na yule atakayetimiza mahitaji ya muombaji. Sasa muombaji ana jinsi anavyostahili kujichukua mbele ya yule atakayemtimizia hitaji lake. Mungu atusaidie sana. Huwa mara nyingi tunasahau. Huwa mara nyingi tunasahau. Ndiyo, tuko watoto wa Mungu. Tuko watoto wa Mungu. Lakini mtoto wa Mungu ana nafasi yake. Mtoto wa Mungu ana nafasi yake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na tunaona maexample nyingi gisi watumishi wengi hali walionesha wakati wanamuomba Mungu. Walitumia maneno ya kusema kwamba Mungu ukiona vema, Mungu kama hili jambo linakupendezesha, tenda hivi na hivi. Mungu atusaidie sana. Kuna maneno walitumia kwa kuonesha unyenyekevu wao kama vile waombaji. Kama vile waombaji. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Asa hii part 1, hii ni part 1 ya fundisho ndefu tutaingiamo. Inasema itaji wimbo mpya. Itaji wimbo mpya. Ninakutakia uhitaji wimbo mpya katika mwaka huu. Uhitaji wimbo mpya katika mwaka huu. Tutajifunza mengi katika fundisho hili. Acha tuende kusoma. Tuna na example hii au fundisho hili tutaipata katika kitabu cha Kutoka. Tunaanza Kutoka sura yake ya 15 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wake wa kwanza mpaka wa 4 anasema hivi: Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, ni Mungu wa baba yangu, ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza, nami nitamtukuza. Bwana ni Mungu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Mungu apate kusifiwa sana. Mungu apate kusifiwa sana. Hili neno tulipata katika kitabu cha Kutoka. Wakati Musa alijikuta katika majaribu, alafu akimtegemea Mungu na Mungu akajionesha. Mungu akajionesha. Mungu akajionesha. Tunasoma tena. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwambia Bwana, wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao ya jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Wamezama katika bahari ya Shamu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tutazungumzia mengi kuhusu, tutaenda kuzungumzia mengi kuhusu jambo hili. Mungu apate tusaidia sana. Tuone kwanza, tulisema kwamba fundisho hili linaitwa Itaji Wimbo Mpya. Itaji Wimbo Mpya. Tuone kwanza maana ya neno wimbo. Tuone maana ya wimbo. Neno wimbo ni shairi au ni poem fupi au set nyingine ya maneno yaliyowekwa kwa muziki au yanayokusudiwa kuimbiwa. Nimesema neno wimbo ni shairi au ni poem fupi au set nyingine ya maneno yaliyowekewa kwa muziki au yanayokusudiwa kuimbiwa. Hiyo ndiyo neno wimbo. Hiyo ndiyo neno wimbo. Kuna jinsi nyingi watu wanaongozwa kwa kuandika wimbo. Kuna jinsi nyingi watu wanaongoza katika kwa kuandika wimbo. Kuna nyimbo zinahusu maoni au maonyo yao binafsi. Kuna wimbo zinaandikwa kutokana na maoni au maonyo ya mwimbaji binafsi. Nyimbo zingine au nyingine zinaeleza hali au matukio. Zingine zinaeleza habari za ndoto. Zingine zinakumbusha mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita. Kama gisi kuna siku moja mchungaji mmoja alikuwa anahubiri kwenye Facebook. Alafu kwenye background kulikuwa kunasikilika muziki wa Rose Muhando. Ile nyimbo ne Rose Muhando aliimba, walionizalisha wamenikimbia. Sasa na yeye mchungaji na yeye alikuwa naimba. Alikuwa anafuatia ile nyimbo akiimba pia. Na akafika hayo mahali akisema yeye kama vile mwanaume, akasema kama vile akasema walionizalisha wamenikimbia. Sasa kuna wengi walimwandikia kwenye comment akamwambia, mchungaji, jambo gani hilo?
Itawezekanaje tu wewe mwanaume kusema kwamba walionizalisha wamenikimbia? Sasa na hiyo jambo likaleta kicheko kidogo. Ndio, hiyo wimbo ulikuwa hiyo wimbo uliandikwa kutokana na ushuhuda ya mambo au mwimbaji Rose Muhando alipitia au mtu mwingine aliyopitia mambo kama nayo. Alafu na mwimbaji Rose Muhando akaweka neno hilo linalosema walionizalisha wamenikimbia. Walionizalisha wamenikimbia. Mungu apate kutusaidia sana. Mungu apate kutusaidia sana. Na zingine nyimbo zinatazamia mambo yajayo. Zinazungumza kuhusu mambo yajayo. Kuhusu mambo yajayo. Kila wimbo inabeba habari fulani. Kila wimbo, ndani ya wimbo mnapatikana jambo fulani au mnapatikana habari fulani, mnapatikana message fulani katika wimbo. Sasa sisi kama vile Wakristo ni lazima tuwe hange na ni nyimbo gani tunazosikiliza ndani ya gari wakati tunatembeza, ni nyimbo gani tunazosikiliza nyumbani, au ni nyimbo gani tunazosikiliza mahali popote tunapojikuta. Ni nyimbo gani? Ni nyimbo gani? Mungu apate kutusaidia sana. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ndani ya hizo nyimbo mna message fulani. Mna message fulani. Kuna nyimbo zingine zinabeba habari. Kwa ngambo yetu sisi sio habari njema ya sisi kusikia. Sio habari njema ya sisi kusikia, mimi na wewe kusikia kama vile Mkristo. Kwa ngambo ya kuchunga utu wetu wa ndani ni lazima tuwe tunachagua ni mambo gani ya kusikia. Ni mambo gani ya kusikia. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu yale tunayasikia yakiwa mabaya, inaweza kafika hata wakati yanaharibu tabia njema. Yanaharibu tabia njema ndani yetu. Mungu atusaidie sana. Na yale tunayosikia yakiwa mabaya yanaenda kuvunja, yanaenda kuharibu utu wa ndani yetu. Utu wa ndani yetu. Mungu apate kutusaidia. Mungu apate kutusaidia. Sasa kila wimbo inabeba, inaelezea kuhusu habari fulani. Tunajua nyimbo nyingi za siku za leo zinahusu kwa ngambo ya kihip hop, kwa ngambo ya hizi maana hizi nyimbo za kidunia. Nyimbo nyingi za leo zinazokuwa na soko ni nyimbo zenye kuwa na upendo wa kingono. Zinakuwa na upendo wa kingono. Zinakuwa na upendo wa kingono na mambo kadhalika. Na tumesikia na kuna nyimbo nyingi leo zinahusika kuhusu uwezo wa kibinadamu. Gisi wamoja wanakuwa na pesa nyingi, wana gari nyingi, wanawake nyingi na mambo kadhalika. Na nyimbo zingine zinahusu mambo yasiyokuwa mazuri. Sasa mimi na wewe ni lazima tuwe hange na nyimbo gani tutakayosikiliza. Ni nyimbo gani tutakayosikiliza. Sisi tuliookolewa na wokovu wa Mungu tunaunda maneno au nyimbo juu ya uweza wa Mungu katika maisha yetu. Tunaunda maneno ya Mungu juu ya uwezo katika maisha yetu. Kunakuwa na sababu ya kuandika wimbo. Kunakuwa na sababu ya kuandika wimbo. Kunakuwa na sababu ya kuandika wimbo. Na sisi Wakristo tuliookolewa na wokovu wa Mungu tunaunda maneno au nyimbo juu ya uweza wa Mungu katika maisha yetu. Katika maisha yetu. Mungu apate kutusaidia sana. Mungu apate kutusaidia sana. Acha twende kusoma kitabu cha Zaburi sura yake 98 na mstari wake wa kwanza, mstari wake wa kwanza mpaka tunasoma tu mstari wake wa kwanza. Unaweza kusoma wewe mwenyewe kuanzia kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaruka wa 7 mpaka wa 9, lakini mimi nitasoma tu mstari wa kwanza inasema hivi: mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Jambo lenye ninahitaji tu hapa, kunakuwa na sababu ya wimbo kuandikwa. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Kunakuwa na sababu ya kumwimbia Mungu. Kunakuwa sababu ya kuandika wimbo. Kunakuwa na sababu ya kuandika wimbo. Mungu atusaidie sana. Na sisi tuliookolewa na wokovu wa Mungu tunaunda maneno au nyimbo juu ya mambo Mungu ametutendea. Na hapo huwa tunapata wimbo mpya ndani yetu. Wimbo mpya ndani yetu. Mungu apate kutusaidia sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na pia unaweza kusoma Zaburi sura yake ya 69 na mstari wake wa 30 nasema hivi: nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo. Nitalisifu jina la Mungu, nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo. Nami nitamtukuza kwa shukrani. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nitamtukuza kwa shukrani. Ni lazima wimbo huyu mtu atakayeimba ni lazima yazungumuze, yagusie yale Mungu aliyomtendea, au uzuri wa Mungu, sifa za Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hatutaenda kuchukua mfano katika kitabu cha Kutoka. Mungu anawapa Waisraeli wimbo mpya. Mungu anawapa Waisraeli wimbo mpya. Kama gisi nilikuambia, mimi na wewe tumwambie Mungu atupe wimbo mpya. Kuna kuwa na wimbo wa zamani, ila tunahitaji wimbo mpya. Na hilo jambo linamaanisha jambo gani? Mungu atusaidie sana. Tukio la kutoka kwa Waisraeli katika utumwa wa Misri. Tukio la kutoka kwa Waisraeli katika utumwa wa Misri. Katika utumwa wa Misri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunaenda kusoma. Tuanzie kwenye Kutoka sura yake 14 mstari wa 21 mpaka 23, 11 mpaka 13 nasema hivi: Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakaufuata wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote na Farao, farasi zote za Farao, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Tunaendelea kusoma, tunaruka, tunaingia katika mstari wa 16 mpaka 18. Mstari wa 26 mpaka 28 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farao zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao.
Hakusalia hata mtu mmoja, hakusalia hata mtu mmoja. Mungu apate kusifiwa. Tunamalizia na mstari wa 30 mpaka 31. Inasema hivi: ndivyo Bwana alivyowaokoa Waisraeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake, na Musa mtumishi wake. Mungu apate kutusaidia. Hiyo ni habari tunayojua sisi wote kuhusu wana wa Israeli wakati walikuwa wako njiani, wakajikuta wako mbele na bahari ya Shamu. Sasa wakawa wanajiuliza ni jinsi gani tutaweza kuruka ngambo, kupita ngambo. Na Mungu akajifunua. Mungu akajifunua mbele ya Musa na mbele ya Israeli. Mungu akajifunua. Tunaweza kusema kama Mungu na Mungu akawaonesha Israeli hali nyingine wasiyojua juu ya Mungu anayewatetea. Mungu akaonesha Israeli na Musa mtumishi wake hali nyingine, hali nyingine. Tunasema hali nyingine, tunasema kama na jinsi Mungu alijifunua hapo kale, akawaonesha. Mungu atusaidie sana. Mungu akajifunua kwao hali nyingine. Usiku kucha akigawanisha maji na upepo kutoka mashariki, akigawanisha maji na upepo. Kukapatikana njia mahali pasipokuwa na njia. Sikiliza maneno haya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na hayo ilikuwa ni mambo ya ajabu. Waisraeli walikuwa bado hawajaona jambo kama na hilo. Na ni haya tunayapata. Mimi na wewe tukiamua kutembea pamoja na Mungu, tukimwambia Mungu, Mungu, nipe wimbo mpya katika mwaka huu. Na Mungu ataweka maneno mapya ya mimi na wewe kumsifu juu ya makuu yake. Ni lazima Mungu atajifunua kwetu. Atajifunua kwetu kama jinsi alivyojifunua mbele za watumishi wengine. Mungu akaweka maneno mapya ndani yao. Kuna kwa sababu Mungu aliitwa Elohim, El Shaddai na mambo kadhalika. Kuna kwa na sababu. Mungu atusaidie sana. Wakati mimi na wewe tunajifungua kutembea pamoja na Mungu, Mungu ni lazima ajifunue. Atajifunua wakati tunampa nafasi. Hii maombi ya kusema ninakataa, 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 ninaamini kwamba haimpi na Mungu nafasi. Haimpi Mungu nafasi. Kwa sababu wewe uko ndani ya muda. Mungu wetu iko nje ya muda. Inamaanisha nini? Mungu wetu ana uwezo wa kuona mambo yatakayokuja miaka ijayo. Wewe una uwezo mambo yatakayotendeka kwa wakati huu, kwa sekunde hizi. Mungu atusamehe sana. Asa Musa na Waisraeli, Mungu akajifunua kwao. Mungu akajifunua kwao. Na wakisoma pale kwenye mstari wake wa 30 mpaka 31 nasema hivi: ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli hawakuwaona Misri, wakawaona Misri ufuani kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Sikiliza. Israeli Akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri, kazi kubwa aliyofanya Bwana juu ya Wamisri. Kwa sababu ya hiki kitendo iliwaingiza mkipindi gani? Wakati waliona hiyo kazi kubwa, ni kipindi gani hawa watu wa Israeli waliingia? Tunaendelea kusoma. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana katika maombi tunayaomba katika mwisho wa mwaka, tuwe na jihadhari. Acha maombi yetu tutakayoomba itawaliwa na unyenyekevu na kunyenyekea, tukijua Mungu iko kwenye control. Mungu anatujua, anatutambua. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hapo Waisraeli Mungu alijifunua kwao katika hali nyingine. Katika hali nyingine Mungu aliwafunua kwao, alijifunua kwao, wakamjua, wakamjua, wakamjua na kumtambua. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, sikiliza maneno walioipata, maneno mapya walioyatumia katika wimbo. Na hapa tunazungumzia kuhusu wimbo mpya, kwa sababu wimbo mpya ni lazima wimbo mpya yaje na maneno mapya, au wimbo mpya yatokane na kitendo kipya, kitendo kipya au kipindi kipya. Mungu atusaidie sana. Wimbo mpya inatokana na maneno mpya, inatokana na kitendo kipya au kipindi kipya. Mungu atusaidie sana. Ni pale tulisoma kwenye Kutoka sura yake 15 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Unaweza ndio, ukitaka kusoma yote unaweza kuanzia kwenye mstari wake wa kwanza mpaka 19. Lakini mimi ninaamini mimi sitafika huko. Mungu atusaidie, tutasoma tu kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema hivi. Ni Kutoka sura yake 15, inasema hivi. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu. Sikiliza maneno haya. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita. Oh, wametambua jambo fulani. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Sikiliza maneno mapya Mungu aliyaweka katika vinywa vya Waisraeli. Sikiliza maneno mapya. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Kwanza kumbuka neno Bwana inamaanisha mmiliki. Mumiliki. Bwana inamaanisha mumiliki. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Sikiliza. Ametukuka sana. Mungu alijifunua na kutukuka kwao sana. Alitukuka sana. Hii neno kutukuka maana yake amejionyesha, ameonyesha uwezo wa nguvu zake mbele ya macho ya watumishi wake, mbele ya macho ya watu wake. Maana amejionyesha, ameonyesha uwezo wake, yale anayo uwezo, jambo analoweza kulitenda kupitia uwezo wake. Mungu atusaidie sana. Kwa maana ametukuka sana.
Ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu. Sikiliza. Bwana ni nguvu zangu. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Wametambua kwamba nguvu zao ni Mungu, na wametambua kwamba wimbo wao, wimbo watakaoimba inatokana na kazi ya Mungu anayoitenda katika maisha yao. Wimbo watakaoimba ni sifa kwa ajili ya kazi Mungu anazotenda. Itakuwa ni wimbo wa shukurani, wimbo wa kumtukuza, wa kumuinua kwa kazi anayoitenda katika maisha yao. Mungu atusaidie sana. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Na ametambua kama Mungu amekuwa wokovu, Mungu amekuwa kimbilio yao, Mungu amekuwa kinga yao. Mungu atusaidie sana. Haya yote inatokana na mambo watu hawa walipitia. Inatokana na mambo watu hawa walipitia. Mungu atusaidie sana. Inatokana na mambo watu hawa walipitia. Alafu na kwa gisi walipitia hiko kipindi kigumu, na Mungu akajifunua kwao kupitia kile kipindi kigumu. Mungu akajifunua kwao kupitia kile kipindi kigumu. Nao wakaona utukufu wa Mungu, wakaona gisi Mungu anatukuka sana kwa ajili ya maisha yao. Kwa ajili ya maisha yao. Mungu atusaidie sana. Wakasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu, kwa sababu yeye watamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Jambo lingine wamepata kutambua, Bwana ni mtu wa vita. Aha. Bwana ni mtu wa vita. Sikiliza jambo hilo. Wametambua pia kwamba Bwana hata kwa vita yeye anaweza, hata kwa vita yeye anaweza. Mungu atusaidie sana. Anagombana vita bila mpanga, anagombana vita bila sijui kukingia na mambo kama hilo, lakini Bwana ni Mungu wa vita. Ana uwezo wake wa kipekee gisi anavyogombana vita, ana uwezo wake wa kipekee. Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Sikiliza, kumwisho wakamalizia mambo yote. Wakasema Bwana ndilo jina lake. Mumiliki, anayemiliki mambo yote, ndilo jina lake. Ndilo jina lake. Na magari ya Farao ya jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Tukitaka Mungu ajifunue kwetu, ni lazima tumpe nafasi. Tumpe nafasi atawale, atuongoze. Atuongoze. Kama Bwana anaona vyema kutuingiza katika jaribu. Kumbuka, kuna majaribu ya aina tatu. Kuna jaribu za aina tatu. Jaribu ya kwanza, Mungu mwenyewe anaweza akakuingiza katika jaribu. Lakini tunajua Mungu ni mwaminifu. Hakuingiza katika jaribu ili wewe upate kuanguka na kumwacha. Hapana. Bali kuna wakati mwingine anaweza kamua anakuingiza katika jaribu ili akuinue, akufunue macho katika hali nyingine, au ili wewe umjue katika hali nyingine. Aweke maneno mapya ndani ya kinywa yako, au akupe wimbo mpya ndani ya kinywa yako. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na jaribu linalotokana na Mungu lina mafanikio kumwisho. Jaribu linalotokana na Mungu lina mafanikio kumwisho. Kuna siku moja tutazungumza kuhusu majaribu. Jaribu linalotokana na Mungu lina mafanikio kumwisho. Linaleta mafanikio kumwisho. Na kuna jaribu linalotokana na shetani pia. Hiyo jaribu linalotokana na shetani linahusika pia na mwili wetu, tamaa ya mwili wetu, na linahusika pia na Na mambo inaweza ikamshawishi mwanadamu katika dunia hii. Na mambo inaweza ikamshawishi mwanadamu katika dunia hii. Sasa jaribu linalotokana katika mwili na jaribu linalotokana katika shetani na dunia hii linaleta uharibifu kumwisho, linaleta uharibifu kumwisho, linaleta uharibifu kumwisho. Ila jaribu linalotokana na Mungu linaleta mafanikio. Kwanza inaandikwa katika Biblia kwamba Mungu hawezi akamjaribu mwanadamu kiwango cha yeye asichoweza. Hapana. Mungu atusaidie sana. Akikuingiza katika jaribu, anajua kama utaweza na kumwisho wake utainuka na kuendelea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa na ni hivyo, ni lazima tumweke Mungu mbele, atuongoze kama gisi apendavyo. Atuongoze kama gisi apendavyo. Atuongoze kama gisi apendavyo. Acha tumalize na hii Zaburi na 32 na mstari wake wa 7 inasema hivi: ndiye sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha na nyimbo za wokovu. Ndiye sitara yangu. Mungu ni mahali yetu, ni mahali yetu, ni mahali yako na mimi ya kujificha. Tunajificha ndani ya Mungu. Atanihifadhi na mateso, ataniokoa na mateso. Mungu atusaidie sana. Haimaanishi kwamba mimi na wewe hatutateseka. Hapana, ndio kuteseka tunao tutateseka, lakini kumwisho tutaendelea kuwa hai. Tutaendelea kuwa hai. Mungu atusaidie sana. Nyimbo zetu, maana yake nyimbo zetu zitakuwa ni nyimbo za wokovu. Itakuwa ni nyimbo zinaelezea makuu ya Mungu ndani ya maisha yetu, upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu na mambo kadhalika, tukimruhusu Mungu atupe wimbo mpya. Mungu atusaidie sana. Hasa mwaka huu, rafiki yangu na wamama na wababa, acha tumwambie Mungu atupe wimbo mpya. Achana na maombi ya kukataa, unakataa, unakataa. Achana na maombi kama na hiyo. Acha ombi yako itawaliwa na unyenyekevu. Itawaliwa na unyenyekevu. Mungu atusaidie sana. Tukijua kwamba majaribu tunayoyapitamo ni transport ya kutupeleka kwenye mafanikio yetu, kwenye mafanikio yetu. Hayo mambo tunaona katika Biblia, watumishi wengi walipita katika majaribu, ila mwisho wao ilikuwa walipata mafanikio. Mwisho wao walipata mafanikio. Sasa manake ile jaribu ilikuwa ndiyo transport ya wao kuifikia kile kiwango Mungu alichotaka wapate kufikia. Mungu atusaidie sana. Mungu apate kuwabariki na mzidi kukaa kwa amani na usalama. Amen. Tunashukuru msikilizaji kwa kujiunga pamoja nasi. Kama umebarikiwa na funzo hii au umejengeka kiroho na neno hili, basi tumia wengine ipate kuwajenga pia. Ukiwa na ulizo kuhusu maisha yako ya Ukristo, karibu upate kuuliza. Kwa mafundisho, maonyo na maulizo, utatupata kwenye YouTube, Facebook ukitaka kujua mengi. Basi zidi kusoma neno la Mungu na kusikia ili upate kukomaa kiroho. Amena.